Ni sherehe zinazofuatia swala ya Eid almaarufu kama Eid Baraza ambazo ziliandaliwa na serikali ya kaunti ya Mombasa zilizowaleta pamoja viongozi hawa.
Chief na upande huu. Now.
Matumbuizo kabambe yakiandaliwa na zawadi za Eid kutolewa na viongozi kwa waliohudhuria. Lakini masuala ya utovu wa usalama ambao unazidi kuwasumbua watu wa maeneo ya pwani likiibua hisia kali.
Upande wenu nyinyi mnaoongoza usalama katika ofisi si wa kweli, si wa kweli. Inaonekana kazi imewashinda, na ikiwa kazi imewashinda hamuna maana kukaa hapa, mwende katika sehemu zingine ili tuletewe watu ambao wako tayari kufanya kazi.
Maeneo ya Mokowe jana usiku walishindwa kuswali Isha kwa sababu ya kafyu. Siku njema, siku tukufu, siku ya kumaliza mwezi wa rahma. Wewe una moyo wa kuinua rungu dhidi ya Muislamu ambaye anakwenda kufanya ibada.
Viongozi hao wakisema kuwa kuwepo kwa makamanda ni kinyume cha sheria na kutaka usalama usimamiwe na serikali za kaunti wala si ya kitaifa.
Sisi tukamwambia Uhuru Kenyatta mara ya kwanza, mara ya pili, we want a bilateral engagement baina ya County of Mombasa and the national government. Namwambia IG, naiambia National Police Service Commission wachukue majukumu yao ya kikatiba. Hawa watu mmewaachia majukumu ya kiusalama, wanaleta siasa ndani yake.
Mishi Mboko atasema ikiwa kusema itakuwa shida, basi nzi kufa juu ya kidonda ni halali.
Naibu Kamishna wa Mombasa Ali Mohamed Abdi ambaye pia alihudhuria sherehe hiyo akiwataka viongozi kuacha kuilaumu serikali ilhali hawachangii kutoa suluhu.
Mkisema kwamba wanasiasa tushirikiane, tunashirikiana na nyinyi vilivyo, lakini kuna siri ambayo hatuijui, nyinyi mwaijua.
Joho akidai kuwa baadhi ya watu wanampangia njama ya kutimuliwa kwa kumkosoa Kamishna Nelson Marwa kuhusiana na ukosefu wa usalama. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.